Kaambia Babu Owino na Edwin Sifuna that hii Linda Mwananchi Kisumu ingekuwa their biggest success story kama ingekuwa successful jana. Juu ungeangalia zile vitisho na ile narrative tu, watu wamedanganywa hapa nje, watu wa Kisumu tumedanganywa hapa nje na Atandi, Junet, Wanga na Oburu, ati nyinyi watu wa Kisumu and the larger Luo Nyanza region, nyinyi watu wa tutam. Unaona? So mimi nikakuja nikawaambia vijana lazima wa prove that watu wa Kisumu wako one term. Mimi hata hiyo story, hiyo video ndio imetulia tu hivi. Lakini jana ile feedback ilikuwa pale, ilikuwa ni ati Kisumu ni one term. Wananiambia, "We baba mboga, umeonaje? We baba mboga. Eh? Umeona sisi ndio wale watu." Ah, naambia watu wa Kisumu, watu wa Kisumu mko kazi, mko kadi. Eh? Na saa hii kama kuna kitu yenye imepea Anaconda stress kabisa ni watu wa Kisumu kumwonyesha au ni watu wa one term. Motorcade ilikuwa over 2 hours. Eh? Iki transfer, iki criss cross hapo. Kisumu ndio ile mamboleo. Wote wanasema one term, one term, one term, one term. Eh? Juu William Ruto anajua number one. Hiyo ukikosa kura ya Mount Kenya na ukose kura ya Luo Nyanza, wewe hata hakuna haja ya kusimama. Heri tu ulale. Mimi hata saa hii we are not even talking about William Ruto ati tutamshinda na ngapi. Saa hii tunaanza ku question kama William Ruto atarun in 2027. Huwezi kosa Nyanza na ukose Mount Kenya na utake kurun. Juu mnajua over the years competition imekuwa between Luo Nyanza na the Mount Kenya block. Saa hii Luo Nyanza na Mount Kenya sisi wote tunasema one term. Iko haja ya kusimama? Ingekuwa Ruto ningetoka mbio niachie Soprano hapo.